I hope upo good. Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza au kukufundisha jinsi gani unaweza ukafanya biashara ya accessories ukiwa katika mazingira ya chuo. Na kitu cha kukumbuka ni kwamba hii biashara unaweza ukafanya mwanachuo wewe mwenyewe au hata mtu wa nje unaweza ukaifanya biashara katika mazingira ya chuo. Napoongelea biashara ya accessories, kuna vitu mbalimbali ambavyo ndio vinajumuisha hilo neno la accessories kama earphone, makava, chaji za simu, screen protectors, battery, power bank, USB, radio, memory card, flash na vifaa vingine vinavyofanania na hivyo kama simu ndogo ndogo, simu kubwa. Kama tunavyofahamu wanafunzi wanaibiana chaji kila siku. Simu nyingine chaji zake ni za kuegesha tu, simu imechajiwa masaa 2 tu tayari ishafika 1%. Lakini ndio vile mazingira ya chuo ni mazingira ambayo yanakutanisha wanafunzi wengi, kwa hiyo cases kama za watu kudondosha simu na kuvunja protector zipo kila siku. Kwa hiyo ukiwa na mtaji wa kuanzia shilingi 50,000 unaweza ukafanya biashara hii. Na biashara hii unaweza ukafanya kwa kutembeza kwenye hostels na zile sehemu mbalimbali ambapo wamepanga wanafunzi, lakini pia kujitangaza venues, kwenye venue mbalimbali. Lakini ukiwa na mtaji kamefika kwenye 500,000 hivi, unaweza ukaifanyia biashara katika frame. Kwa hiyo unaangalia frame ambalo lipo karibu na mazingira ya chuo au wanapopita wanafunzi wa chuo, mwisho wa siku unaanza biashara hii kufanya katika mazingira hayo. Lakini pia unaweza ukafanya biashara kwa kutumia business card au flyers mbalimbali unaziprint, unakuwa unagawa kwa wanafunzi, maana mwanafunzi anakuwa anafahamu kwamba nikihitaji tu kitu fulani namba ya mtu fulani ninayo. Lakini pia unaweza ukabandika matangazo kwenye mbao za matangazo mbalimbali, mbao za chuo zile, kuna mbao sehemu mbalimbali ambapo taarifa zote za muhimu za chuo wanabandika yale matangazo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaenda ukabandika tangazo lako na kujitangaza kuhusu hizo accessories ambazo unaziuza. Lakini pia unaweza ukafanya biashara hii kwenye magrupu mbalimbali ya chuo. Lakini pia unaweza ukafanya biashara hii kwenye WhatsApp status, sababu wanafunzi wa chuo wanakaa sana kwenye mtandao wa WhatsApp. Kwa hiyo ukiwa unaona posti zako unatangaza makava makali nini au vitu vikali umevishusha, mzigo mkali unaeleweka mzuri, unakuwa unapata oda. Lakini pia unaweza ukajitangaza mtandaoni, maanake hii inakuwa ni advantage kwako kuuza hata nje ya mazingira ya chuo, mazingira yale uliopo. Si mnafahamu kama dada zetu wanapenda kwenda na fasheni. Unakuta labda huyu kanunua kava la mdoli limekaa hivi na anatamani, atamuuliza ulinunua wapi? Alinunua kwa mtu fulani anauza. Kwa hiyo anakutafuta. Mwisho wa siku biashara inafanyaje? Inafanyika. Kwa hiyo kama unapenda sana kucheza na hivi vitu vya simu simu, vya accessories, sijui memory card, sijui earpod, sijui nini, hakikisha unaanza hii biashara bila kujiuliza mara mbili, kwa sababu kuuza na kupata wateja kila siku inakuwa ni uhakika. Kama una swali lolote kuhusu biashara hii, unaweza ukaniuliza hapo chini kwenye comment. Na kama umeipenda video hii, basi make sure una like na kushare kwa marafiki zako ili na wenyewe wakapate kujifunza. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.